Kabaki mjane, mjane analia akikumbuka usia mume alomwachia.
Ehe, hewala. Ah, nisikilize sasa bibie. Nimekuja hapa ili nikuchukue twende nyumbani kwangu ili wewe uwe mke wangu sasa, ama utoke katika hii nyumba ambayo kwa sasa ninaimiliki. Kopa kopa hapa kulipa, anajua Mungu. Chagua moja hapo.
Penye kengele huashiria. Yaani we shemeji unioe mimi kabisa, wakati tangu amefariki marehemu mume wangu ambaye ni ndugu yako wewe, hata siku moja hujawahi kuja hata kuwasalimia watoto wa marehemu kaka yako.
Sasa shemeji, wewe hapo unachokishangaa ni kipi hasa zaidi? Eti eh? Ina maana mimi sasa nikamfufue kaburini? Ama hiyo salamu yangu ingemfufua? Haya sasa tukuone na huo huo ubishi ubishi wako. Huyu rafiki yako jungu bovu tayari limesha kuwa magai kwa sasa.
We shemeji, Mazoea akapatwa na nini eh? Maana ndio unayemwita jungu bovu.
Na shemeji, mimi nikwambie tu ukweli, siku zote mkataa pema pabaya panamuita.
Shemeji, we ndo pema?
Wewe unanionaje kwanza? Sasa wewe endelea na huo huo ubishi ubishi wako, halafu tutaona mwisho wako ni wapi. Mimi sikutikavu, mimi kutikavu. Haya, asante sana.
Analia akikumbuka usia mume alomwachia, akabaki mjane, mjane analia akikumbuka usia mume alomwachia.
Sikujua. Ina maana mpaka naingia sebleni umenitumbulia mimacho tu unioni? Kunani?
Mazoea shoga yangu. Kwanza hata siamini kama nimekuona shoga yangu. Japo kila subira ni chungu, lakini matunda yake ni matamu shoga yangu. Tena ni matamu eh? Nilikata tamaa kabisa kama nitakuja nikuone shoga yangu. Mazoea wangu kweli, kama uhai wako upo ni lazima uishi. Kwanza pole na yaliyokukuta shoga yangu, pole.
Sikujua lisilokuwa hilo ni la mja, na kama lipo alilolikusudia Mungu kataka jengine. Nipo hai, nimerudi kipenzi.
Nakili maneno yako shoga yangu, kono solalia haukaniwi shoga yangu.
Hilo unalolisema sikujua, upo sahihi. Sasa nipo tayari kupambana.
Jipange shoga yangu. Hehe. Halo.
Analia akikumbuka usia mume
Jamani, samanini kidogo. Sasa ndugu yangu Kopakopa Wastara pamoja na shemeji yangu Bisikujua, tumeitana hapa ili kujua jinsi gani ya kumtunza Bisikujua pamoja na wanawe Wema pamoja na Hikma, iki kichanga iki kicheza ndani ya mchanga hiki.
Kaka zangu, wifi yangu, hekima ni kuweka kila jambo mahala pake. Mimi naunga mkono hoja ya kakaangu Zumbukuku ya huyu wifi yetu mjane kuolewa.
Tena ikibidi aolewe humu humu ndani ili ipatikane namna nzuri ya hawa watoto kulelewa.
E wallah, yani ni kwa sababu tu Mwenyezi Mungu hakosei na wala Mungu hapangiwi. Lakini Ningefurahi zaidi kama wewe ndo ungezaliwa mtoto wa kiume na ndo uwe kiongozi katika familia hii na sio yule Kopakopa.
Ebo, acha upoyoyo wewe. Kubwa zima eti unaunga hoja maneno ya mwanamke, tena dada yako, eh? Sasa kama ingekuwa ni hivyo, Mungu si angetoa mbavu za Hawa akamuumba Adamu? Kwa nini hakufanya hivyo?
Shemeji.
Alafu wewe hivi unajua wewe hapa tunakustiri tu.
Kopakopa, usije ukajaribu kumtoa huyu mwanamke katika familia yetu, sawa? Kumbuka kuna watoto wawili ambao ni damu yetu sisi na huyu ndo mama yao. Kwa hiyo unapomtoa katika familia hii huyu unakosea.
We nawe nini wewe? Yaani unakaa eti kazi kusifia sifia maneno ya hawa wanawake, au na wewe jinsia yao nini mwenzetu? Maana hata sikuelewi kabisa yani. Muda wote tu wewe uko upande wao yani. Alafu wewe ole wako siku nyingine tena urudie. Alafu na wewe endelea na hao wanawake wenzako.
Mjane analia akikumbuka usia mume alomwachia.
Ndugu yangu Wastara, kama lilivyo jina lako Wastara, siku zote Wastara haumbuki, na wa mbili havai moja. Nimekuita hapa ili nije kukufahamisha rasmi sasa kwamba mimi ndio mmiliki halali wa nyumba hii ya mdogo wangu Faraji ambaye ni marehemu kwa sasa. Shika.
Nyumba ipi unaizungumzia wewe? Nyumba hii ya mdogo wako marehemu Faraji ama ni nyumba ipi?
Sasa wewe nimekupa hati, soma hiyo. Maneno maneno mengi ya nini? Eh? Na hapo sasa ndo mtajua kwamba mimi wala sikukurupuka kabisa wakati ninawaeleza kwamba sasa mimi ndo nahitaji kuwa mmiliki halali wa hii nyumba.
Hii dhambi ni kubwa sana kakaangu. Hivi wewe unavyodhani kaka, unaweza kuyakabili malipo ya dhambi hii mbele za Mungu kaka? Kwa nini ubadiliki kakaangu?
Hivi sikuwahi kufahamu kwamba na wewe ni miongoni mwa mapoyoyo pia. Sasa huyo Mungu ni yupi ambaye hajui kwamba Faraji ni mdogo wangu na kila anachokimiliki ni cha kwangu pia? Ni Mungu yupi huyu ambaye unamzungumzia wewe?
Ama kweli jicho la kuonea hawanalo walimwengu, basi siwe hata kwa mjane, hata kwa watoto wake ambao ni mayatima. Unaamua kuwafanyia hichi kitendo unachokifanya kaka. Haki ya Mungu kakaangu, unakosea, unakosea sana kaka, unakosea.
Wewe uliwahi kumuona mdogo wangu Faraji anaenda leba kujifungua? Siku zote anayefahamu baba wa mtoto ni nani huwa ni mwanamke, na wakati mwingine hata mama mwenyewe anaweza asifahamu baba wa mtoto ni nani.
Ama kweli kivuli cha fimbo hakimfichi mtu jua. Hata kama ni kweli hayo unayozungumza, lakini marehemu alishakubali kwamba wale watoto ni wa kwake. Na siku zote kakaangu unaambiwa kitanda kizai haramu. Sasa mbona hukuzungumza maneno hayo tangu yupo hai, unakuja kuongea sasa hivi? Kaka, unapata dhambi, mimi nakwambia utapata dhambi, wewe utakuja kujuta kwa hiki unachokifanya.
Sasa nadhani kwamba huu mlango utakuwa wazi huu. Kuna kitu chako chochote humu ndani? Hakuna eh?
Kaka yangu Kopakopa, kumbuka haya nayokuambia kaka, kama marehemu Faraji alijenga hii nyumba kwa haki na mke wake, wewe leo hii unadhulumu watoto wake, litakukuta jambo la kwambia. Wewe subiri tu.
Hilo ni dua la kuku tu, hata siku moja haliwezi kumpata mwewe. Mtu amesha kufa na la kwake halipo tena bwana we.
Akabaki mjane, mjane analia akikumbuka
Kopakopa, wewe ni mkorofi. Wawezaje kuuza nyumba ya marehemu?
Mzee wangu, biashara hii wala sio ya janja janja. Hati hii hapa hii, maana unaweza kuona nataka kukupiga na kitu kizito hivi.
Sasa uliwezaje wewe kuishi nyumba ya kupanga maisha yako yote ili hali nyumba unayo?
Aha. Usichokifahamu ni kwamba Kopakopa mimi nilikuwa radhi kufanya jambo lolote lile kwa mdogo wangu Faraji, ili mradi yeye asalimike na si vinginevyo.
Huo ni uongo. Wajihi wako unaonesha kwamba wewe ni mtu wa hila.
Alimpemba, wewe hamnazo eh? Ina maana sura yangu mimi imeandikwa kwamba mimi ni mtu muovu.
Acha kuandikwa. Hukuweza kumstiri marehemu hata baada ya kufa. Mjane, yatima wafanyiwe kila jambo la huruma, walishwe, wavishwe. Wewe unawadhalilisha.
Ah. Ah. Hapa sasa naanza kuamini kwamba nyumbani wanaachwa vichaa, alafu Mirembe wanapelekwa watu wazima na akili zao. Sasa hiyo huruma si ndo ununue hii nyumba? We unajua mimi nataka kuwafanyia nini? Haya, wape sasa hiyo nyumba yako waishi, ili tuone huruma yako. Ante na ngamayo, ante na malekula. Huyu vipi bwana? Mi najua tunakaa tunapanga mipango ya kiume na mtu mwenye.
mali alizoachiwa, ndugu waligombania, naye wakamtimua bila huruma.
Unaniletea tena we nawe.
Kopa kopa.
Alimpemba.
Wapi tena? Mbona unavuja jasho kama umefunga koki za maji mwilini?
Acha unafiki bwana, huu mguu ni wa kwako.
Unafiki vipi? Ili hali mguu nao mwenyewe iweje wa kwangu tena?
Alimpemba e, usilete usanii bwana kwenye jumba la sanaa, utapotea.
Kwa hivyo mimi hapa niko studio naimba eh?
Sasa hii utajua mwenyewe bwana, lakini maana halisi ya mguu huu ni wa kwako, nilikuwa ninakuja kwako wewe. Sasa usichokielewa ni nini hapa?
Kwa hivyo wewe mwalimu unanifundisha Kiswahili eh? Au umeniletea msiba?
Sasa iwe ni msiba au maafa, hiyo utajua mwenyewe, lakini leo ndo utajua kwa nini kuna wakati Nungwi huwa haipitiki. Sasa kifupi ni kwamba Alimpemba, ile nyumba nimeshapata mteja tayari. Ndiyo, nimeshapata mteja. Sasa nikaona kibusara zaidi, kwa kuwa hatujavunja biashara mimi na wewe, nikaona nikutafute ili nije nikupe hii habari.
Kopa kopa, haraka ya nini? Ngoja kesho kuche twende tukafanya biashara.
Sasa Alimpemba, mimi sikuelewi bwana.
Hunielewi nini bwana? Wewe na mimi kama kisogo na ubongo.
Ni sawa, sasa ni uhakika.
Shida iko wapi? Nishakwambia mwenyewe twenzetu.
Sasa naona maanake
Mali alizoachiwa ndugu waligombania, naye wakamtimua bila huruma. Mali alizoachiwa ndugu waligombania, naye wakamtimua bila huruma.
Karibu.
Inshallah kheri.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Karibu.
Asante inshallah.
Karibuni.
Inshallah.
Asante. Habari za saizi?
Salama tu. Shikamoo.
Marhaba. Salama.
Salama.
Shemeji, tuna mazungumzo kidogo, unaweza ukatupisha mara moja kwanza?
Sawa.
Ndiyo bwana. Alimpemba, nyumba ndo hii. Kama unavyoiona nyumba bado ni nzuri kabisa eh? Kila kitu bado kipo sawa sawa kabisa eh? Si unaona mwenyewe?
Nyumba mzuri mzuri sana.
Ndiyo.
Inafaa kuishi yatima hii. Nyumba kama ya mfalme.
Mayatima kweli, lakini iko vizuri sana hii. Hata ukitazama madirisha yake ni makubwa mno. Umeona, yanapitisha hewa mzuri tu, wala hakuna haja hata ya kiyoyozi.
Wallahi.
Na hata ukitoka nje kule kiwanja chake ni kikubwa mno, yaani kama uko airport ama Rupaso pale eh?
Shemeji. Shemeji, umeuza nyumba shemeji. Umeuza nyumba shemeji.
Sasa wewe unachokiuliza ni nini hapo yani? Kwa sababu ifahamike kwamba Faraji mdogo wangu alikuwa ni rafiki yako tu, sasa amesha kufa. Nenda kwenu. Unakaakaa hapo unafanya nini sasa?
Mzee,
Usihuzunike, pengine huwezi kujua nyumba itakuwa yako kama jina lako.